Kaona hapa ndo kuna moto, sehemu zingine kote ni moshi. Tumeokoa vitu baadhi vichache kama matranka ya wanafunzi yameungua, magodoro, mashuka, mablanketi, daftari za wanafunzi, vitabu. Vitanda 18 vimeungua. Ninahisi chanzo kikuu cha athari ya hiyo moto ni hitilafu ya mfumo ya umeme. Na kipindi hicho cha muda wa saa 3 mpaka saa 3 na dakika 5 umeme ulikuwa unazima na kuwaka, unazima na kuwaka.
Tuna tatizo hilo la umeme. Huu umeme wa Lugarawa ni shida, sio mara ya kwanza, lina tatizo na tumelilalamikia sana kwamba sasa tunaomba ufanyiwe marekebisho umeme. Hii ndio inaweza kuleta madhara makubwa.
Kwamba gharama za uharibifu ambao ulijitokeza pale ni thamani ya shilingi milioni 18. Halmashauri wamekubali kuchangia ununuzi wa magodoro, ununuzi wa bati na vifaa vingine. Lakini pia kwa nafasi ya pekee ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa Bwana Joseph Kamonga. Na yeye baada ya kupata taarifa hizi jana aliahidi kwamba siku ya leo ataona namna sahihi ya kuweza kutusaidia juu ya tatizo hili. Lakini siku ya leo hii ameahidi kutuchangia Tanzania shilingi milioni 1 kwa ajili ya tatizo hili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.